Jumatatu ya tarehe 13 ya mwezi wa tatu mwaka 2023, tuko hapa ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzungumza kimichezo. It's your girl Josa Julius, ambao tunakutana hapa kila Jumatatu mpaka Ijumaa tukiadadavua mengi ya kimichezo ambayo yanakuwa yakiendelea hapa nyumbani, lakini hata nje ya kimataifa. Hii uipate sehemu nyingine yoyote isipokuwa PMTV. Kwa hiyo kama bado haujatufuata kwenye mitandao ya kijamii, lakini kama bado pia unajichelewesha kusubscribe, basi fanya hivyo sasa hivi ili pale kila siku ambapo sisi tunaingia kwenye Sports Gear unakuwa wa kwanza kabisa kufahamu zile updates zote za kimichezo nzuri na muhimu na kali ambazo zinakuwa zinaendelea, lakini vile vile kwa taarifa zingine ambazo zinakuwa tunakuwekea za burudani kwa ujumla kwenye PMTV. Lakini moja kwa moja basi bila kukupotezea wakati, leo hii nimepata wadhifa tena na wasaa mzuri kabisa kuketi na Ayubu Mgando Uchongo pamoja na Juma Shabani mzee wa Toronto. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza nao. Kwema?
Kwema.
Safi, kheri,
Wazima?
Fresh kabisa.
Weekend imeenda fresh.
imeenda salama kabisa.
Mitoko ya usiku ilikuwa wapi?
Ipo muhimu. Kuna maeneo fulani nilikuwepo maeneo.
Ndani ya mji, nje ya mji?
No, hapa hapa.
Ulitoka peke yako?
Maana kuna
Hapana, familia.
Ah.
au familia. Huenda umetoka na mama au familia kwa ujumla?
Na mama.
Ah, mama.
Maana kuna familia na vijana, kuna familia inaweza kawa washikaji. Ah, kumbe familia.
Eh.
Familia.
Familia.
Basi sawa, sisi tunaendelea hivyo. Familia yetu sisi tunaungana na familia yako wewe kwenye kuipull kwenye gia nambari 1. Tunaipull gia ya kwanza tukiendelea kuzungumza Simba na Yanga, lakini tunaizungumza Simba na Yanga ambazo zimetoka kupata matokeo weekend hii, kila timu ikiondoka na ushindi wa magoli 3 kwa tofauti na timu ambazo zimekutana nazo. Simba walikutana kwa siku ya Jumamosi na Mtibwa Sugar na kutokea pale Manungu Jean Baleke akafanya maajabu yake akiondoka na mpira pia, na kimaanisha hat-trick ikaihusu magoli yote ya Simba ambao walifunga kwenye ule mchezo akayafunga Jean Baleke. Lakini Yanga pia kwa siku ya Jumapili naye pia tumeitazama Yanga ikifanya comeback ya nguvu kabisa mbele ya kikosi cha Geita Gold, ambapo kipindi cha kwanza Geita walifanikiwa kupata goli la kwanza, lakini Yanga wakafanikiwa kurejesha magoli wakasawazisha goli la kwanza, lakini wakaongeza magoli mawili na kufanya ule mchezo kuisha kwa magoli 3-1. Tuanze kuizungumza Simba kwanza kwa ujumla wake kwa matokeo haya ambayo imeyapata, lakini kabla tujaangazia kwenye michuano ya kimataifa nini ambacho inaweza kukifanya, tunaweza tukasema Jean Baleke, gari limewaka sasa rasmi.
Of course unaweza ukasema kwamba gari limewaka, lakini kwa bahati mbaya sana katika michezo ya hivi karibuni amekuwa hapati nafasi ya kutosha, lakini unamuona ni aina ya washambuliaji ambao yani kama anaaminika zaidi, kuna possibility kubwa akaenda zaidi kwenda kutengeneza nafasi za magoli mengi. Of course tangu mechi yake ya kwanza ambapo amejiunga na Simba ameprove yeye ni mshambuliaji wa aina gani, lakini pia hahitaji nafasi nyingi sana kuweza kuprove kwamba ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo hii nayo inaenda zaidi kwenda kuchagiza kwamba na kumuona unaweza kusema kwamba ni aina ya washambuliaji wa aina gani. Simba wamekuwa na mtaji wa mastriker wengi, kuna John Raphael Bocco, kuna Jean Baleke pamoja na Moses Phiri, bila kumsahau pia Kibu Denis. Hawa ni wachezaji wanne ambao mwalimu katika mifumo yako na Habibu
Habibu Kiombo pia.
Yeah.
Kiombo wanaweza wakakupa machaguo mengi. Habibu Kiombo of course ameonekana kuwa ni aina ya washambuliaji ambao mechi inapokuwa ngumu, anapopewa nafasi ana prove zaidi, na hata ukiangalia katika upande wa pre-season za kocha Robertinho kule Dubai, yeye ndo alikuwa anaonekana kuwa mwiba zaidi katika mechi mbili ambazo Simba walizocheza.
Na alimpa mpaka zawadi.
Kwa hiyo ukiangalia wana zaidi ya mastriker watano ambao pia kiuhalisia na ilikuwa ni changamoto kuweza kumsikia kocha Robertinho akilalamika kwamba timu yake ina matatizo katika upande wa safu ya ushambuliaji. Of course mshambuliaji pekee ambaye alikuwa yuko injured ni Moses Phiri, lakini hao wote walikuwepo wako fiti. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa namna gani na swala la muda kuweza kuwatumia kuhakikisha kwamba anaenda zaidi kwenda kumpatia matokeo ya moja kwa moja. Jean Baleke ameingia katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting dakika 8 tu tayari kashafunga magoli mawili. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji zaidi kuweza kumpa muda kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika upande wa hiyo game. Lakini pia kingine anaenda zaidi kwenda kuongeza ushindani katika upande wa kikosi kwa sababu nje kuna John Bocco, kuna Moses Phiri, kuna Kibu Denis. Hawa nao pia wanapaswa pia kuweza kuziangalia nafasi zao. Kama iwapo katika hizi mechi zote Jean Baleke ataendelea kuwa na consistency hii, kuna possibility kubwa ya kuwa chaguo la kwanza. Lakini tusahau pia Jean Baleke ni mchezaji ambaye yupo kwa mkopo katika upande wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo hii inawezekana ikaanza kuwashawishi Simba kuangalia kwamba namna gani baada ya huu msimu kuweza kumalizika tunaweza tukaongea na TP Mazembe Tukamchukua moja kwa moja kwa ajili pia ya msimu ujao, kwa sababu naona ni project ambayo itakuwa kuwa na future kama pia wataendelea kuwa na kocha kama Robertinho.
Ukamuuzia moja kwa moja. Yeah. Lakini tunaitazama Simba sasa ambaye imepata matokeo haya ambayo inaenda kukutana na Horoya kwenye mchezo wake unaofuata. Matokeo ambayo aliyapata jana mbele ya Mtibwa Sugar inaweza kama imeongezea kitu chochote kuelekea mechi dhidi ya Horoya, ambapo pia mchezo wao wa kwanza Simba waliruhusu Horoya kuwafunga goli 1-0.
Kwanza mpira ameshapewa.
Mpira amepewa ya
Mpira
Amepewa jana.
mpira alikuwa
alipewa
Maana anaweza kashangaa.
nilimuona kuna mtu nilimuona amepiga nao picha, nadhani Rabi mpiga picha wa Simba, nilimuona amepiga
Rabi Huma.
Unaweza kawa umepewa tu pale upige nao picha afu ukirudi kule nyuma bwana
picha na
Tusha advance sasa hivi, tusha advance.
bwana tuna upungufu wa mipira bwana.
Hivi ipo hiyo? Ipo hiyo?
Hebu wacha mazoezi.
Tusha advance.
Yeah, of course, kwenye game ya Simba dhidi ya Mtibwa, of course kuna kitu ambacho kitakuwa kimeongezeka kwa sababu psychologically timu inapokuwa imepata ushindi kwenye michezo mitatu ya nyuma mfululizo, wachezaji wanakuwa wapo kwenye ile winning mentality kwamba hata mchezo unapokuwa mgumu wanaweza kutafuta namna ya kuweza kushinda huo mchezo. Hicho ndo kitu pekee ambacho Simba wataingia nacho kwenye game dhidi ya Horoya, kwa sababu hata michezo ambayo wameshinda kushinda kwa namna ya kuwa wamerelax.
Yeah.
Game ilikuwa ni tough dhidi ya Vipers, game zote mbili walishinda katika mazingira magumu. Vipers hawakuwa wanyonge, nao walipeleka mashambulizi, lakini Simba walitafuta namna ya kuchimba kuweza kupata yale matokeo chanya. Umeona dhidi ya Mtibwa pia haikuwa game nyepesi the way watu walivyokuwa wakianticipate na kuweza kuizungumzia. Ilikuwa ni mechi ngumu, especially kipindi cha pili Mtibwa waliweza kurejea na waliendelea kuwasumbua Simba. So kwa aina ya matokeo ambayo wameyapata na timu ambazo wamekutana nazo, huu ni msingi thabiti kuelekea kwenye game dhidi ya Horoya, kwa sababu ni mechi ambayo pia itakuwa inawahitaji Simba kuweza kutumia tactics zile ambazo wamezitumia kwenye mechi zilizopita ili kuweza kupata pointi tatu ambazo zitaweza kuwasogeza wao kwenye malengo yao mama ya msimu huu, kuhakikisha wanavuka kwenye kundi lao kwenda kwenye hatua ya robo finali ili waweze kucheza nusu finali ya Champions League. So psychologically, yes, Simba watakuwa wamekuwa boosted in terms of ile winning mentality kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Horoya.
Okay. Tuizungumze Yanga sasa. Kama tunamzungumza Simba, morali yake itakuwa imebustiwa kwa matokeo ambayo ameyapata mbele ya Mtibwa, ina maana pia hivyo hivyo inaenda kuwa kwenye kikosi cha Yanga kwa ambao wametoka kupata matokeo mbele ya Geita, tena wao wakitokea nyuma kwenye ule mchezo na wakapata ushindi. Ina maana Yanga pia na Nabi kuna kitu ambacho kimeongezea kwenye ile performance ya jana kuelekea mchezo dhidi ya Monastir.
Kuna vitu ambavyo Nabi pia sasa hivi nafikiri anaumiza kichwa zaidi katika upande wa mechi inayofuata, kwa sababu ni mechi pekee ambayo Yanga anatakiwa kushinda kuweza kufuzu katika upande wa hatua ya robo finali. Ukirejea katika mechi dhidi ya Real Bamako, nafikiri katika eneo la katikati alianza Mudathir Yahya ambaye alikuwa akicheza kama namba 8, si ndio? Kipindi cha pili akacheza kama namba 10 na akafanya vizuri, lakini katika mechi ya jana tumeona Mudathir Yahya akicheza kama nyuma mshambuliaji, lakini hakuwa na performance nzuri. Aziz Ki ambaye alianza katika mechi ile hakufanya vizuri pia, lakini kwenye mechi ya jana ameenda zaidi kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia hizi mechi mbili, kuna baadhi ya wachezaji ambao waliingia kama sabu ambayo katika mechi ya jana walianza katika upande wa first 11 hawakufanya vizuri, lakini wale ambao walianza katika kikosi cha kwanza na hawakufanya vizuri waliingia jana kama sabu wakaenda zaidi kwenda kuibadilisha game. Lakini nadhani zaidi ni approaching game ya kocha Nabi, lakini pia na ukiangalia Geita walikuja vizuri sana katika upande wa kipindi cha kwanza. Walikuwa ni more defensive, yani ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuwafungua mnyororo. Ukiangalia katika eneo la katikati Abdul Swamad walikuwa wanafanya kazi kubwa sana kuweza compete na baadhi ya wachezaji kama kina Shwaboy, Mudathir Yahya pamoja na kina Khalid Aucho, lakini ikaenda kupelekea zaidi pressure na goli ambao Yanga walikuwa zaidi wameweza kufanya, wameweza kufungwa. Kukosekana kwa mawasiliano kati ya Dickson Job pamoja na Djigui Diarra nafikiri ilienda zaidi kwenda kuwatoa mchezoni. Wamecreate nafasi zaidi ya chance tatu, lakini kwa bahati mbaya zaidi wameshinda zaidi kuweza kufanya, kuweza kuconvert na kuwa magoli. Lakini kipindi cha pili uliona ile Yanga saa kibingwa wameenda zaidi kwenda kupambana, wakaenda kwenda kuwafungua yule Nabi ambaye ukimpa muda wa kutafakari ana uwezo wa kurudi na majibu sahihi.
Akarudi yule Nabi wa kwamba mzee wa kipindi cha pili.
Kuna siku Ayubu alishazungumza akasema kwamba ni makocha baadhi tu ambao wana uwezo wa kukaa kausoma mchezo, akiwepo pia Nabi.
Wakasoma mchezo.
Of course misimu mitatu miwili alikuwepo Didier Gomes da Rosa ambaye naye pia ulikuwa ukimpa changamoto katika upande wa dakika 45 za kipindi cha kwanza, akienda kwenye vyumba akirudi anakuwa ni mtu ambaye wa tofauti zaidi na pale anapokuwa akisimama kwenye touchline. Kwa hiyo baada ya kutoka pale ni sababu ambazo ukiziangalia ulikuwa unaona kama hazina impact.
Zina mashaka.
Kwa nini anatoka Diarra, anatoka Mudathir Yahya, si ndio? Na pamoja na Faridi Musa, lakini kaenda kuingia Jesus Moloko, kaingia Aziz Ki pamoja na nani? Na golikipa Metacha Mnata. Na moja kwa moja Yanga wakaenda zaidi kwenda kufanyaje? Kwenda kuchukua mchezo. Of course kuna watu wengi wamekuwa sana umwimbi Jesus Moloko ambaye, lakini ukiangalia kiuhalisia ndo mchezaji pekee kwa upande wa Yanga ambaye amekuwa akitengeneza zaidi nini? Mashambulizi. Yaani katika mawinga wote katika upande wa kikosi cha Yanga, huyu ndo winga ambaye anaongoza zaidi kwa kutengeneza hatari katika upande wa lango la mpinzani.
No Mayele, no problem, eh?
Ukiangalia magoli no problem, na huu ndo uhalisia wa timu kubwa. Angalia mikimbio ambayo alikuwa anaifanya Clement Mzize hapo jana, alikuwa ni aina ya wachezaji ambao wenye hatari kubwa sana, na hata ukimsikiliza Kevin Yondani yeye mwenyewe ameweza kukiri kwamba kwa namna gani alikuwa anapitia changamoto kubwa sana kuweza kumkaba nani? Clement Mzize.
Kuna namna ambavyo Mayele alikuwa missed kwenye kikosi cha Yanga.
Yeah, of course. Mchezaji mkubwa lazima utammiss, especially anapokosekana kwenye timu. Mayele ana attribute tofauti dhidi ya Clement Mzize. Unajua Clement Mzize yeye is more of a ile bull striker. Mwili wangu kwa sababu ni mkubwa, tutagombana, tuta nini. Lakini Mayele yeye ni is a more of link up striker. Yaani ni mshambuliaji ambaye anarudi kwenye midfield kuja kuanzisha mashambulizi akiwa hataki mgusane, yeye akiwa anategemea zaidi speed yake na skills zake kuweza kukuacha. Kwa hiyo umeona utofauti wa Clement Mzize pamoja na Mayele. So mshambuliaji wa aina hii kuna namna ambayo utakuwa una miss, especially mambo yakiwa hayaendi vizuri, kwa sababu yeye atakuwa na uwezo wa kujitengenezea nafasi yeye mwenyewe, kwa sababu kuna magoli mengine ambayo Mayele anafunga atengenezewi, ila anajitengenezea yeye mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa na ile bulldozing striker anategemea zaidi nafasi atengenezewe. Kwa hiyo once mnapokuwa mmekamatwa, ina maana hauoni impact yoyote ama input yoyote kwake yeye kuweza kujitengenezea nafasi za kuweza kufunga magoli. So Mayele pia uwepo wake tu uwanjani, yani kile alichokifanya mwaka jana na alichokifanya msimu huu kwenye kikosi cha Yanga na kwenye mashindano ya kimataifa, kuna baadhi ya mabeki ambao ukiwaambia unakukabana na Mayele, of course hofu inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu mabeki wengi huwa hawapendi kumkaba mshambuliaji ambaye anatembea tembea ovyo, yani hakai sehemu moja, inakuwa inakufanya wewe uwe mtumwa kwake, yani utoke kwenye eneo lako mama. Kwa hiyo of course ndipo ambapo unapokuwa kila wakati unajikuta unadhalilishwa, kwa sababu Mayele ana uwezo kurudi kwenye midfield afu akaanzia kasi yake kwenye midfield kuja golini, kitu ambacho Clement Mzize hana.
Ndo ukute huna spidi na wewe.
Kwa hiyo kuna namna ambayo jana Nabi alimiss Mayele, lakini ilimbidi ampumzishe kwa sababu ana game ambayo ni decisive zaidi, game muhimu zaidi, kwa sababu kwenye ligi, yes, kwenye ligi inaweza kasema anaweza akapoteza mchezo wa jana, anaweza akapoteza mchezo ujao na bado akawa bingwa, lakini kwenye klabu bingwa anahitaji zaidi ashinde mchezo dhidi ya US Monastir ili aweze kujihakikishia nafasi ya kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Na alikuwa na injury ndogo pia.
So of course all in all good performance, hakuna Mayele, Yanga inashinda vizuri, na hii ndio faida ya kuwa na kikosi kipana ambacho chenye wachezaji ambao na attributes tofauti. Mudathiri anaanza, na Mudathiri sio creative player, ila ni industrious player. Ni mchezaji ambaye ana offer energy zaidi kuliko uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi.
Okay.
Akija Aziz Ki anaweza asiwe na ile nishati ya kutosha kama Mudathiri kukaa basi kurudi wapi, lakini yeye akawa na uwezo wa kuifungua safu ya timu pinzani. That's why jana ukamwona Aziz Ki ameplay part kubwa kwa Yanga kuweza kufanya ile comeback kwa sababu ana uwezo mkubwa wa creativity.
Okay.
Mi nadhani kuna kitu kimoja ambacho ukikiangalia, of course kama kwa kipindi cha kwanza kuna sehemu ambayo ulikuwa unaona kwamba Yanga wanamisi zaidi Mayele, lakini nafikiri walikosa zaidi umakini. Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda walishindwa zaidi kuweza kusomana katika upande wa swala zima la kimikimbio. Huyu akitani huku, huyu mwingine anatakiwa aweze kujiposition katika upande wa sehemu gani, kwa sababu kipindi cha kwanza wametengeneza nafasi tatu, si ndio? Kipindi cha pili wameenda zaidi kwenda kutengeneza zaidi ya nafasi tano ambazo wamefanikiwa kuweza kufunga magoli matatu, lakini ubora wa wachezaji ambao walioingia nao pamoja na maelekezo ya mwalimu yalienda zaidi kwenda kuwasaidia Yanga kuweza kufanyaje, kuweza kupata magoli. Ukiangalia Aziz Ki alikuwa na jukumu moja tu, kuhamisha mipira katika upande wa kila sehemu, kitu ambacho kwa kipindi cha kwanza kilikuwa kinashindwa zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kufanikisha.
Kufanyika.
Yanga walikuwa wanatengeneza mashambulizi kupitia katikati, ambapo Abdul Swamad katika dakika 45 alikuwa anaonekana kuwa bora sana na waliziba mianya mingi sana katika upande wa eneo lao la katikati. Kwa hiyo baada ya kuingia Aziz Ki tukaanza kuona sasa na Yanga wakitanua pembeni. Ukiangalia Jesus Moloko muda wote alikuwa bize, Joyce Lomalisa Mdote naye pia alikuwa yuko busy. Kwa hiyo na hii pia ikafanya Geita Gold kuweza kushindwa zaidi na tunapokuwa tukishambuliwa tunaweza tukamaki mchezaji gani ili tusiwe tuna madhara muda wote.
Sawa, lakini hii tulikuwa tunaizungumza gemu za weekend hii ambazo ziliokutanisha Simba dhidi ya Mtibwa, lakini vile vile Yanga na Geita, tukizungumza pia tukiangazia kwenye michuano ya kimataifa ambayo inaenda kushiriki kwa weekend hii ambayo inakuja, ambapo Simba wanaenda kukutana, Simba wanakuja kukutana na Horoya hapa nyumbani, huku Yanga wakikutana na US Monastir. Ni kibarua kingine ambacho kilichonacho kwa nasi tumaana tuiangazie kwa mapana yake. Na sasa hivi basi moja kwa moja tunaenda kuipull kuiangazia gia nambari 2. Tunaipull gia nambari 2 tukiangazia Mamelodi Sundowns dhidi ya Al Ahly. Hizi ni timu ambazo tumezitazama weekend hii zikiingia dimbani kwenye michuano ya klabu bingwa. Jumamosi tarehe 11 Mamelodi amempiga Al Ahly magoli 5-2. Hawa wote ni Giants ya Afrika. Lakini sidhani kama kuna mtu ambaye alikuwa anategemea Mamelodi anaweza kumfunga Al Ahly magoli yale mengi ya kutosha. Magoli 5 ni mengi, yani sio siri. Magoli 5 kwa kikosi cha Al Ahly ni mengi. Kwa hiyo hongera kwao Mamelodi, lakini mimi nataka tuangazie zaidi nini ambacho kinaisumbua Al Ahly haswa kwa msimu huu. Nini kimetokea? Kwa sababu ukiwatazama hata kwenye kundi nafasi waliopo Al Ahly, sidhani kama wana nafasi bado ya kuendelea kusalia kwenye michuano hii ya klabu bingwa.
Unajua kuna kitu kimoja katika upande wa mpira wa miguu, ukijaa kwenye mfumo unaenda kupasuka, na ukijaa kwenye mfumo unaenda zaidi kwenda kupasuka.
Ukijaa kwenye mfumo
Kuna mtu alikuwa atarajii kwamba United anaweza kafungua zile goli 7 na Liverpool, kwa kutokana ukiangalia weight ya United pamoja na Liverpool kwa sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
kweli, yaani hujaona mfano mwingine Juma?
Angalia weekend hii Liverpool matokeo ambayo ameenda zaidi kwenda kuyapata dhidi ya AFC Bournemouth. Ameenda kupigwa kitu ambacho watu wengi pia walikuwa wafanyaje hawezi zaidi kuweza kukitarajia.
Yeah. Hawajitegemea.
Lakini ukizungumzia katika hizi klabu bingwa kwa upande wa shirikisho pamoja na hii klabu bingwa yenyewe, ni timu pekee tu ambazo zinaonekana ambao katika ardhi yoyote wanaweza zaidi kwenda kupata matokeo.
Matokeo.
Kuna Raja Casablanca pamoja na Mamelodi Sundowns. Hawa ni timu mbili ambazo sehemu yoyote wana uwezo wa kwenda zaidi kwenda kupata matokeo, na hii haijaja kwa bahati mbaya.
Matokeo.
Mamelodi wana winga yule kutoka Brazil yule mfupi yule bwana mdogo, amesajiliwa zaidi ya bilioni 6 za Kitanzania. Kwa hiyo ina maana kwamba unaona kuna uwekezaji mkubwa ambao tayari umeshaweza kufanyika. Kwetu sisi mchezaji ambaye ghali ni Stephane Aziz Ki milioni 400, ambao kwa kiasi kikubwa vyombo vingi sana vya habari viliweza kufanyaje kuweza kuandika, lakini wenzetu katika uchumi wao tayari wamesha advance. Na unapozungumzia South Africa ni moja kati ya mataifa ambayo yanafanya vizuri katika upande wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa upande wa Al Ahly nafikiri alikuwa kajaa tu kwenye mfumo na akatokea hayo. Japo before ya mechi kulikuwa kuna excuse nyingi sana. Golikipa yule Mohamed alikuwa ameweza kuzungumza kwamba kwa muda ambao anaenda kwenda kucheza kule kwao kidogo itakuwa ni changamoto, kwa sababu kwa masaa ya Afrika Kusini ilikuwa ni saa 9, ni saa 9 mchana, lakini kwa upande wa kwetu alikuwa ni saa 10. Kwa hiyo kuna changamoto za hapa na pale, lakini ukiangalia tukiuhalisia Al Ahly katika upande wa huu msimu kwa kiasi kikubwa sana wameweza kusheki. Kwa upande wa wachezaji hatuoni zile performance ambazo tumeweza kuishuhudia katika upande wa msimu uliopita. Kina Pestao sio yule ambaye unaweza kumzungumza msimu miwili mpaka mitatu.
Sasa Al Ahly nini ambacho kimemsumbua hasa kwa msimu huu? Kwa sababu mimi nimejaribu kumtazama Al Ahly kwa rekodi zake ambazo yeye amecheza kwenye michezo hii. Mpaka sasa hivi ukimtazama kwenye kundi, Al Ahly ana alama 4 pekee. Yupo nafasi ya 3. Juu yake akiwepo Mamelodi, lakini akifuatiwa na Al Hilal, alafu ndo anafuata Al Ahly, alafu mwisho yupo Coton Sport.
Al Hilal.
Nini ambacho hasa kimepelekea anguko la Al Ahly? Tunaweza tukasema Pitso Mosimane effect ya yeye kutokuwepo kwenye kikosi cha Al Ahly tunaweza tukawa tumeiona sasa rasmi.
Yeah, of course, kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema ni effect ya Pitso Mosimane, kwa sababu hata kipindi ambacho Al Ahly wanatoa ule ubingwa mara mbili mfululizo na kucheza fainali ya tatu dhidi ya Wydad, ilikuwa ni unaona touch ya mwalimu kwenye kikosi, sababu wachezaji ni wale wale kwa asilimia kubwa. Kwa ni Pitso the way alivyokuwa akiweza kuzi approach zile mechi na kuweza kutengeneza mfumo wa kuweza kushinda hizo mechi kulingana na opponent ambaye anakutana naye. Hii si mara ya kwanza Al Ahly kukutana na kipigo cha udhalilishaji kutoka kwa Mamelodi. Tunakumbuka msimu ambao wanacheza Mamelodi wanaenda kucheza fainali na kutoa ubingwa huo, nilikuwa ni 2020 19 kama sijakosea.
Walikutana with Al Ahly dhidi ya Mamelodi, akala tena tano nyingine, tena 5-0 kama unakumbuka, kule kule South Africa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hii ni mara ya pili anakutana na dhama hiyo
Yaani hiki sio kitu kigeni kwa Al Ahly yeye kupigwa na Mamelodi.
na Mamelodi, tena magoli mengi, sio kitu kigeni. Kwa baada ya pale alipomchukua Pitso, Pitso alienda akakikuta kikosi ambacho of course walikuwa na wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza football, lakini yeye alienda kutengeneza misingi yake namna gani ambayo anaweza akatoa ubingwa, kwa sababu kuna muda timu inaweza isicheze mpira mzuri lakini ikawa inatoa mabingwa, ikawa inatoa ubingwa. Ndicho kitu ambacho Pitso Mosimane aliweza kwenda kukisimika kwenye kikosi cha Al Ahly, kwamba kelele zikawa nyingi kwa malegend wa Al Ahly, kwa viongozi wa Al Ahly wakisema kwamba hatuoni ile sex football ambayo tumezoea kuiona. Al Ahly imekuwa tumezoea kuona ni team dominant, inamiliki mpinzani, inamfunga kwa kuweza kwa ushawishi mkubwa, lakini Pitso kuna namna aliweza kuona mapungufu ya kikosi cha Al Ahly, akaweza kutengeneza mbinu na mikakati ya kushinda yale makombe kulingana na aina ya wachezaji ambao yuko nao kwenye kikosi. Kwa hiyo baada msimu wake wa kwanza aliingia katikati ya msimu, akaenda akatoa ubingwa.
Akashinda.
Msimu wake wa pili akaanza na timu akatoa ubingwa. Na nafikiri ule msimu wa pili ambapo Simba waliongoza lile kundi, kama unakumbuka, Al Ahly walimaliza nafasi ya pili, wakaenda kwa utundutundu wa Pitso akatoa ubingwa ule.
Yeah.
Msimu wa tatu utundutundu wa Pitso ameipeleka timu fainali. Sasa walivyokuwa wakitaka timu icheze the way ambavyo viongozi, mashabiki na baadhi ya malegend wa Al Ahly wanataka timu yao icheze, Pitso akawapa kila kitu. Fainali Al Ahly walikuwa dominant team, walimiliki Wydad, lakini Wydad walichokifanya walisit deep, wakamsubiri Al Ahly afanye makosa, wakaadhibiwa, wakapigwa goli 2-0 kama unakumbuka Juma. Kwa kuna namna ambayo ile touch ya mwalimu inakosekana. Ahly sasa hivi wamekuwa vulnerable defensively, wanafanya makosa mengi sana, kitu ambacho chini ya Pitso Mosimane usingeweza kuona Al Ahly wakifanya makosa yale ambayo wameyafanya. Kwa hiyo hii decline ya Al Ahly ilianzia muda mrefu kidogo. Timu yoyote ambayo tayari imekuwa successful kwa mfululizo, ina maana wachezaji wake wanakuwa wameshafika kwenye ile peak yao. Kuna muda ambacho kinachotakiwa kufanyika ni baadhi ya wachezaji waondoke, uanze kuintroduce wachezaji wapya wenye njaa mpya ili muweze kurejea tena kwenye yale mafanikio ambayo mlikuwa nayo. Kwa hiki ambacho anakipitia Al Ahly, oh yes, itakuwa ni kuna miaka miwili mitatu ya kuyumba, lakini wataweza kurejea kwa sababu wao ni moja kati ya vilabu ambavyo matajiri na wana uwezo wa kusajili mchezaji yoyote anayemhitaji.
Basi tutasubiri kulishuhudia hilo kwa Al Ahly tena kurise kwenye ile nafasi ambayo sisi tunaifahamu Al Ahly yupo kwa ujumla wake na ubora ambao amekuwa akiuonyesha. Na hivi ndivyo ambavyo tunaipull kwenye gia nambari 2 na moja kwa moja tunahamia kwenye gia nambari 3. Tunaipull gia ya tatu leo ndani ya Sports Gear, gia yetu kali kabisa ambayo sisi tunafunga nayo tukiangazia EPL. Juma alitudokezea dokezea hapa juu kwa juu Manchester United kutoa sare, Manchester United alipigwa 7, Liverpool akapigwa 1 na Southampton, lakini ni EPL ambapo weekend hii pia na yenyewe imeendelea kunguruma, ambapo kama mpira ulivyokuwa na matokeo ya kushtukiza, Liverpool yeye akaruhusu kupigwa kimoja na Bournemouth.
Bwana moto.
Yes, na Bournemouth, nasema Southampton. Alipigwa na Bournemouth goli 1-0 na mwisho wa siku akarejea kwenye ule Liverpool ambaye tulikuwa tunamjua. Ile ilikuwa ni nguvu ya soda tu ya siku moja. Lakini tunamzungumza pia Manchester United hasa ambaye pia kwa weekend hii yeye alitoa sare ya goli 0-0, lakini tunaiangazia zaidi kadi nyekundu ambayo ilitoka kwenda kwa Casemiro. Casemiro amepewa straight red card kwenye ule mchezo, na hivyo kumfanya mpaka sasa kuwa na kadi mbili ambazo amepewa kwenye msimu huu, na hivyo inampelekea pia kutumikia kifungo cha kutoshiriki kwenye michezo minne ya Manchester United inayofuata, hatakuwepo kwenye hiyo michezo. Lakini tunamzungumza pia Casemiro ambaye sasa hivi ndio kama kiini cha Manchester United. Sasa kwenye hii michezo minne ambayo Casemiro ataenda kukosekana, tutaiendelea kuiona Manchester United ambao ni tishio, au Manchester United itaelekea kudrop sasa kutokana na kumkosa Casemiro kwenye kikosi? Ayubu.
Yeah, hii inaweza ikawa ni changamoto kwa kikosi cha Manchester United kwa sababu wanamkosa mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa yeye ndo ameifanya Manchester United iwe hatari. Ile turning point ya matokeo mazuri mfululizo ambao Man United imekuwa akiyapata siku za karibuni, kiini chake ni Casemiro.
Anapokuwa yeye ndani timu inakuwa ina utulivu zaidi kuliko akikosekana, kwa sababu mfano mzuri tu alipokosa michezo ile mitatu tuliona Manchester United ilivyokuwa ikihangaika kupata matokeo chanya kwenye michezo ile. Kwa hiyo kosekana kwake ni pengo kubwa sana, na michezo minne ambayo anaenda kukosekana, mmoja wapo ni dhidi ya Newcastle United, mmoja kati ya timu ambao pia inapigania kumaliza kwenye top 4 ili waweze kushindana, kushiriki kwenye mashindano ya Ulaya msimu ujao. So Casemiro kuna namna ambayo timu inamfanya yeye awe vulnerable na kuweza kupata hizi kadi ambazo anazipata kwenye kikosi cha Manchester United, kwa sababu katika miaka yake almost 7 aliyokaa Real Madrid hakuwahi kupata kadi nyekundu. Kwa sababu gani? Aliikuta timu ambayo ni imara kwenye pati zote mbili, imara kwenye kushambulia, imara defensively, kwa sababu kwenye ile midfield ambayo alikuwa akicheza watu watatu, yeye alikuwa anacheza as a deep lying playmaker kama defensive midfielder. Kushoto kwake alikuwa anacheza Toni Kroos, kulia kwake alikuwa anacheza Luka Modric. Hawa watu wote ni wazuri zaidi kwenda mbele, lakini walikuwa ni wazuri pia kwenye kukaba.
Kuja kukaba.
Tofauti anapocheza kwenye klabu ya Manchester United, Bruno Fernandes si mzuri kwenye marking. Si akicheza na mtu kama Jadon Sancho si mzuri kwenye marking. Fred tunafahamu pia sio mzuri kwenye marking. Kwa hiyo hii imemfanya Casemiro yeye sasa awe zile kazi zote chafu muhimili wa timu unakuwa unamwelemea yeye. Kwa hiyo kuna muda anaweza kaenda kufanya challenge ambayo anaweza akahisi kwamba nimewahi, lakini akai mistime ile challenge, hatimaye ikawa kadi nyekundu kama jana. Nakumbuka ile kadi nyekundu ilikuwa ni tukio la 50-50, ame mistime akapata kadi nyekundu. Ile ya kwanza of course ilikuwa ni uzembe, huwezi kwenye ugomvi ukaenda kumkaba mtu mpira haupo.
Yeah.
Kwa hiyo ile of course it was nonsense.
Yeah.
Kwa hiyo ila hii ni kutokana na team sasa kumuelemea, kwa sababu hapati msaada wa wachezaji wengine kwenye kufanya marking tofauti na alivyokuwa akipata msaada kwenye kikosi cha Real Madrid.
Lakini Casemiro huyo alivyokuwa Real Madrid hakuwa hivi. Zuena amebadilika.
No, kuna vitu vile ambavyo pia watu wanapaswa pia kuweza kuvielewa zaidi, si ndio? Hii ni EPL, kule ni La Liga. Kuna utofauti hata namna ya uchezaji. Unajua La Liga wanacheza open game, yani hakuna ile kukamiana kwamba tembea na huyu asiondoke hivi na hivi, tofauti na kwa upande wa EPL. EPL ni mpira ambao wa man to man, kwamba tunakabana hapa na hapa na tuna Spain kule wana cover tu space. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ilikuwa inamfanya kuwa bora, lakini pia kuweza kupata kadi nyingi za hizi nyekundu. Kwa mfano mechi ya mwisho nafikiri ambayo pia Zidane alienda kumuokoa kabisa katika upande wa kadi nyekundu ni mechi ya El Clasico ile Lionel Messi anafunga anaenda zaidi kwenda kufanya kwenda kunyanyua jezi. Ile ni mechi ambayo Casemiro alikuwa tayari kashapewa kadi ya njano, lakini kwa matukio ambayo alikuwa anaendelea zaidi kuweza kuyafanya, kocha aliona sasa hapa naenda kupitia riski, akaamua kuweza kufanya kuweza kumtoa. Lakini kwa upande wa United nafikiri jambo jingine ni kutokuaminiana kwa upande wa wachezaji, kwa sababu Casemiro anachokiamini zaidi, akivukwa yeye tayari United imefanyaje, imeshafungwa. Ndio maana unaona kabisa huwa anafanya juu chini kuweza kupambana kwamba kuhakikisha kwamba mpira yote ambayo inapitia katika eneo la katikati inaendelea zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kubaki salama.
Sasa hapo issue inakuwa sio kuaminiana. Hapo issue inakuwa ni
Ni kutimiza majukumu.
Of course kutimiza majukumu, lakini pia kutofanyaje, kutokuaminiana.
kutimiza majukumu. Kwa sababu huwezi kumwamini mtu ambaye tayari una uhakika huyu ikipita tu hapa hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kuzuia.
Of course, na kitu kingine ambacho kipo EPL hakipo La Liga ni pace.
Yeah.
EPL mpira wake ni una kasi sana. Kwa hiyo ukimistime tu chochote unachoenda kukifanya una kadi nyekundu.
Okay. Inaku backfire.
Yes, inakuwa ni foul. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinamtesa Casemiro, kwa sababu Casemiro ni midfielder mzuri lakini ana anticipate zaidi nafasi kuliko kuwa na kasi. Casemiro hana kasi, ila uzuri wake unatokana na kuweza kunusa hatari na kukaa kwenye wakati sahihi kwa muda ambao ni sahihi kwenye matukio ya mpira, kwamba anajua kwa shape hii ya huyu midfielder timu pinzani alivyokaa, hii pasi itaenda pale, anawahi kunasa kwenye ile pasi. Kwa hiyo kukitokea mazingira ya kukimbizana, Casemiro amekuwa akifanya sana fouls nyingi kwenye game nyingi mfululizo, amekuwa akifanya fouls nyingi nyingi nyingi, lakini kuna game nyingine ambazo United wao wanakuwa dominant, kwa hiyo huwezi kukuta amepata kadi nyekundu kwa sababu wao mara nyingi wanakuwa na mpira na wanamshambulia zaidi mpinzani. Lakini tokea mazingira ambayo United hawakai na mpira kwa muda mrefu na wanakimbizwa sana, Casemiro kupata hizi kadi nyekundu EPL itakuwa ni kitu cha kawaida.
Lakini tuangazie pia basi Chelsea kwa kifupi chake. Na Chelsea ilifanikiwa kupata matokeo mbele ya Leicester Jumamosi hii pia, goli 3-1 mbele ya Leicester si haba, ingawa kwa matokeo hayo haikuweza kwa upande wao kuwasogeza popote. Wamesalia nafasi ya 10 pale pale walipokuwa, na sasa hivi wameongeza tu alama wakiwa na alama 37. Huyu ni Chelsea.
Nafikiri kidogo kidogo timu inaanza zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kusogea, lakini pia kuanza kutengeneza ile hali ya kujiamini.
Kusogea.
So far tunaizungumza Chelsea ambao katika wiki hii wameweza kucheza michezo miwili na wamefanikiwa zaidi kuweza kufunga magoli 5, kitu ambacho tumeanza kuhesabu Januari mpaka mwezi wa tatu walikuwa na goli 2 tu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kivutii, especially katika upande wa safu yao walikuwa na goli 4 katika upande wa safu yao ya washambuliaji, lakini so far sasa hivi unaanza kuwaona taratibu taratibu na kila mchezaji unaanza kumuona akiwa katika upande wa hali zaidi ya kuweza kujiamini.
Walikuwa na goli 4.
Wanacheza wakiamini kwamba mechi tayari washafanyaje, kuna possibility kubwa kuweza kupata zaidi matokeo. Unajua kuna kitu kimoja, jinsi mshambuliaji anapofunga katika mechi zinazofuata anaenda zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kujenga confidence. Lakini kila mechi mkiingia mnatoka sare, mmefungwa, kwa hata ile hali katika ile hali ya kujiamini katika upande wa swala zima kwa upande wa wachezaji inakuwa inaenda zaidi, inaenda inafanyaje, inaenda zaidi kuweza kushuka.
Mi naamini kuna kitu ambacho Graham Potter alikuwa bado anahangaika kukipata kwenye kikosi cha Chelsea, lakini kwa sasa kidogo picha ameanza kuipata kwa sababu stability ya safu ya ulinzi ilikuwa bado inamsumbua.
Okay.
Reece James alikuwa majeruhi, aliporejea akarudi tena majeruhi. Ben Chilwell muda mrefu alikuwa majeruhi, akawa analazimika kumtumia Marc Cucurella. Kwa kuna namna sasa hivi Reece James alivyorejea Ben Chilwell tayari kwenye ile top, kwenye ile back four kuna structure maalum ambayo inafahamika kwamba Reece James anapokuwa fiti upande wa kulia, kushoto Ben Chilwell anapokuwa fiti yuko pale. Labda akitaka kucheza na mabeki watatu ndipo ambapo Marc Cucurella ambapo anaingia kwenda kuslot kwenye upande wa kushoto wa ile backline ya Chelsea. Lakini Ben Chilwell lazima acheze kwenye ile wing back role ambayo amekuwa akifanya vizuri sana. Katikati ya uwanja tayari Enzo Fernandez pamoja na Mateo Kovacic, ile partnership yao ime work out
Mateo,
Imeanza kuclick.
na wanafanya vizuri sana. Yes. Sasa hivi unaanza kumuona hata Kai Havertz ana enjoy the way anavyocheza, anakuja deep, ana link up, anafunga for fun, kwa sababu pia moja kati ya changamoto ilikuwa ni Kai Havertz. Sababu Chelsea wale ma orthodox strikers wameonekana wamefeli. Kwa hiyo ilikuwa ni jinsi gani Kai Havertz anavyoweza kurejesha yale makali yake kama chini ya Thomas Tuchel, na hatimaye sasa Graham Potter ameweza kuweza kupata kile ubora wa Kai Havertz the way alivyokuwa amefanya Thomas Tuchel.
Okay.
Kwa hiyo jinsi gani sasa hivi wale washambuliaji wa Chelsea wameanza kufunguka. Nakumbuka chini ya Leeds wamefunga goli moja tu dhidi ya kwenye game ya Champions League dhidi ya Borussia Dortmund wamefunga magoli mawili. Jana dhidi ya Leicester wamefunga magoli matatu. So ile grafu yao ya magoli inazidi kuongezeka. Hiyo ni kutokana na nini? Mwalimu kupata structure ya first 11 yake, lakini wachezaji kuweza kutengeneza chemistry jinsi gani wana move.
Okay. Lakini hapa tunaizungumza EPL ambayo mpaka sasa hivi Arsenal ameendelea kusimama pale juu na weekend hii pia amepata matokeo ambapo Arsenal sasa anaongoza ligi akiwa na alama 66 kwenye michezo 27 aliyocheza. Nafasi ya pili ni Manchester City akiwa na alama 61 kwenye michezo 27 aliyocheza. Manchester United nafasi ya tatu akiwa na michezo 26 huku akiwa na alama 50, na nafasi ya nne ni Tottenham ambaye amecheza michezo 27 huku akiwa na alama 48. Tuangazie pia nafasi kwa timu ambazo zilizoko chini sasa. Mimi naangalia juu na chini. Aliye chini nafasi ya 18 ni FC Bournemouth ambaye yeye ana michezo 26 huku akiwa na alama 24, lakini pia Leeds United yuko nafasi ya 19 huku akiwa na michezo 26 na alama 23, na nafasi ya mwisho ni Southampton nafasi ya 20 michezo 26 akiwa na alama 22. Amecheza michezo mingi kuliko alama alizonazo.
umeona shughuli waliofanya Southampton hapo jana?
Yeah.
Yaani kama wangekuwa wanacheza kwa passion kama hiyo hiyo, kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wangekuwa sasa hivi katika upande wa zile timu 10 bora.
Kabisa.
La, unajaribu kuangalia baadhi ya wachezaji jinsi walikuwa wakiweza zaidi kuweza kuperform. Mtizame fullback namba 2 Kyle Walker-Peters kwa namna ambavyo alikuwa akiwasumbua United. Yaani alikuwa ni fullback namba 2, lakini mashambulizi yote ambayo yanapitia katika upande wa defense yao, yeye ndo alikuwa ni mtu wa mwisho. Ukimpita yule umefanikiwa zaidi kuweza kuwafungua Southampton. Lakini jana wamecheza vizuri sana katika upande wa siku ya jana. Nafikiri pia walikuwa deserve zaidi kuweza kupata alama 3.
Sawa. Huyu ni mzee wa Toronto, tulikuwa naye kwenye Sports Gear leo. Mfuate Instagram, tunakupataje?
Juma_Shaban 95.
Ayubu Mgando, mzee wa mafuta.
Mgando_JR.
Haya.
Mafuta.
Kwenye pembeni pale kidogo kwenye kiblacket mafuta.
Mafuta. Basi sawa, nawe pia nifuate Instagram ukiandika I am Justa Julius, bila kusahau kuendelea kuifuata PMTV kwenye mitandao yake ya kijamii na kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mpaka hapo kesho tena, chao.